Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro kupitia operesheni maalum iliyowajumuisha askari wa makao makuu na wadau wengine limewakamata watuhumiwa 21 kwa tuhuma za makosa ya utapeli. Operesheni hiyo ilianza Julai 2 hadi Julai 11, 2025, imefanyika katika maeneo ya Ifakara wilaya ya Kilombero, Msowero na Ludewa wilaya ya Kilosa pamoja na Turiani wilaya ya Mvomero. Katika eneo la Ifakara wilaya ya Kilombero, jumla ya watuhumiwa 13 wamekamatwa wakiwa na vifaa mbalimbali vya mawasiliano, ambapo baada ya mahojiano ya awali wamekiri kuhusika na matukio ya utapeli, huku wakitumia mbinu za kujifanya wahudumu wa makampuni ya simu, waganga wa kienyeji, wengine wajifanya wafanyabiashara wa mbolea na chakula cha mifugo, na wengine wajifanya wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali pamoja na taasisi binafsi. Kwa hiyo hao wote tunao tumewakamata. Aidha, katika eneo la Msowero na Ludewa yuko wilaya ya Kilosa wamekamatwa jumla ya watuhumiwa watano na vifaa mbalimbali vya mawasiliano ambao hutumia mbinu ya kuwapigia wafanyabiashara wa mazao ya nafaka na kuwalaghai kuwa wana mazao, hivyo wafike maeneo hayo ili kuwauzia kwa gharama nafuu. Wanapofika wanaonyesha mfano wa mchele au mahindi au viazi kwenye ungo, kisha kupatana nao bei, kuwalipisha na kutokomea na hela, wakiwasubiria maeneo maalum. Baada ya kuwaahidi wanaenda kuwaletea mzigo. Lakini katika wilaya ya Mvomero eneo la Turiani wamekamatwa watuhumiwa watatu ambao wanafanya utapeli kwa kutumia mbinu ile ile inayotumiwa na Msowero pamoja na Ludewa. Watuhumiwa hao ambao ni Mohamed Shabani Mwijaku miaka 50, mkazi wa Kichangani, Dismas Rui Anthony ana miaka 43, mkazi wa Ngomani A, Mohamed Shabani Hassan miaka 47, mkazi wa Msufini Kichangani. Lakini watuhumiwa waliokamatwa katika operation iliyofanyika wilaya ya Kilombero na wenyewe wanaongozwa na Godfrey Benance Pomoni mwenye umri wa miaka 33, mvuvi mkazi wa Kingwile Mndamba, Richard Sylvester Kazibure miaka 26, huyu ni dereva mkazi wa Lihami. Gregory Gideon Mkapila miaka 34 ni dereva mkazi wa Kiungwile. Frank Charles Kazibure miaka 28, huyu ni bodaboda mkazi wa Lihami. Frederick Cassian Kazibure miaka 28, huyu ni mkulima na mkazi wa Lihami. Mustafa Ali Kipaka miaka 24, mkulima na mkazi wa Lumemo. Shafii Abed Mbeleki miaka 26, huyu ni kinyozi mkazi wa Lumemo. Ali Mohamed Chanaki miaka 30, mkulima na mkazi wa Lumemo. Omari Selemani Malimbo miaka 31, mkulima mkazi wa Lumemo, pamoja na wengine wengi ambao kama nilivyoainisha. Operation ya Kilosa na Ludewa na Msowero wenyewe wamekamatwa watuhumiwa watano ambao ni Abdalla Kidensa Filipo miaka 28, mkazi wa Ludewa, Musa Mufati Ali miaka 40, mkazi wa Msowero, Paulo Silva Kesi miaka 34, mkazi wa Mbuyuni Ludewa, Nasoro Hasani Malikita miaka 35, mkazi wa Kilosa, Juma Seif Ramadhani Kisauji huyu ana miaka 27, mkazi wa Msowero. Kwa hiyo kwa ujumla mbinu wanazozitumia wahalifu hao ni usajili wa laini nyingi kwa kutumia majina ya watu wengine kupitia mawakala, kutumia imani za kishirikina na kuaminisha au kujikinga, kutuma ujumbe wa uongo au kupiga simu kiholela wakijifanya wahudumu wa kampuni za simu.